Has billion. Mwana Hasbilioni unaambiwa Kajala naye ameamua kumpiga vibaya Baba Levo, yaani amepiga kwenye mshono kama ambavyo anatumiaga sana mashabiki wa timu ya Yanga ya kwamba amempiga pale pale kwenye mshono. Na kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba leo Baba Levo ameweza kumtaja Kajala na mtoto wake kama wezi na matapeli. Na mara baada ya Baba Levo kuweza kuzungumza hivyo, kumekuwa na maoni mengi sana. Nadhani hii ndio posti ya kwanza Baba Levo kwa wiki hii kuwa na idadi kubwa sana ya comment. Posti ya kwanza kuwa na idadi kubwa sana ya comment. Na kilichojitokeza ni kwamba Baba Levo ameweza kuposti posti ambayo ilikuwa inasomeka hivi: jamani, kwenye issue ya wale madem mtu na mama yake, mimi nasimama na Kilandage. Yaani wale mademu ni wezi, lakini pia wale mademu ni matapeli. Na akachia emoji za kucheka, akaichukua kama ilivyo, akaipost kwenye akaunti yake ya Instagram. Baada ya kufanikisha hivi vitu vyote, baadaye Baba Levo akawa ameipost kwenye akaunti hii ya Instagram na akaandika hivi pia kwenye upande wa caption, akasema: Kilandage, tafuta demu mwingine, wale mtu na mama yake ni matapeli wangekumaliza, yani ungeisha. Ndipo hapa comment zimekuwa ni nyingi sana, na miongoni mwa comment ambazo zimejitokeza ni comment ya Kajala ambaye aliandika hivi: nahisi wanaokupumulia hawakutoshi, unataka nikuongezee wengine, kenge wewe. Nahisi wanaokupumulia hawakutoshi, unahitaji nikuongeze wengine, kenge wewe. Then Baba Levo akaiona akacheka sana, akasema nipo upande wa Kilandage kwenye hili. Akacheka na akasema mwende tu, mimi mwenyewe niko upande wa Kilandage kwenye hili, mwende tu. Hiyo ni comment ambayo ameweza kuishusha hapa Baba Levo akimjibu Kajala mara baada ya Kajala naye pia kuweza kutupa dongo kwa Baba Levo baada ya post ya Baba Levo kuweza kusambaa kwenye mtandao wa kijamii ule wa Instagram. Mimi nimezipokea hizi nikasema kazi yangu ni kumfanya mwana Hasbillion atambue vile ambavyo vinaendelea kujitokeza. Una maoni gani by the way kulingana na hiki ambacho kimejitokeza cha Baba Levo kumsupport Harmonize kwenye hili la kuachana na Kajala? Niambie kwa njia ya comment. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kuwasogeza karibia na update zote ambazo nitakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya Hasbillion.
Woto, woto, woto. Wazungusha, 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 wazungusha. Lazima wote, wote, wote. Nasema mtoto wa nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile. Mtoto wa nyumba ile. Sioni mikono. Sijaona vitambaa, sijaona mikono, zungusha tuone. Mna nguvu mmechoka, mna nguvu mmechoka. Mwambieni dada yenu hajanikomoa. I want to get some beautiful sexy ladies in the stage, man. I want to get some beautiful ladies in the stage, man. Don't worry. Don't worry. Don't worry, it wasn't for me, so I'm single. I'm fucking single. I'm so fucking single. Don't worry. Come here. Umewekewa damu zinaingia, bomba likafunguka na mwizi atanyenyuka. Mara daktari wa zamu akatokea, umepata fahamu na mwangalia, machozi yanakuanguka, unatamani funguka. Hey, oh, that's what you did to me. Yote tisa ila kumi, unanifurahisha kwenye tendo, haunipi pesa magendo, unaridhika na nilicho nacho, vya watu toleaje macho, hata nikiwa sina twalala. Oh baby twalala. See baby, before I close my eyes, ninamuomba Mungu akulinde na kusimamie wendo pacha wangu. One more time, sing. Siku hizi vipi, mbona sikusikii tena? Sikusikii ukilia, sikusikii ukisema. Niko busy na guu jamani, nimeshasema. Niko busy na baby na msalaba wake. One more time, sing. I love you. Na Nitafika na hivi watajuaje kama unanipenda? Siponifuata kila ninapokwenda, bila macho kuona ningekupiga denda. Follow me.
Wazungusha, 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 twende twende, twende twende, twende twende, wazungushe, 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 wote, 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 wazungusha, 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 lazima wote, wote, wote.
Nasema mtoto wa nyumba ile, nasema mtoto wa nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile, mtoto wa nyumba ile. Sioni mikono, sijaona vitambaa, sijaona mikono, zungusha tuone. Mna nguvu amechoka, mna nguvu amechoka. Mwambieni dada yenu hajanikomoa. I want to get some beautiful sexy ladies in the stage, man. I want to get some beautiful ladies in the stage, man. Don't worry. Don't worry. Don't worry, it wasn't for me, so I'm single. I'm fucking single. I'm so fucking single. Don't worry. Come here. Come here. Come on the stage. I just want to see some crazy, beautiful ladies here. No matter where you're from, come here, baby girl. Come, baby girl. Come, baby girl. Yeah, I got you. Take it easy. I want more. I want more. I want some more. I want some more. I want some more. Hey, security. Hey, hey. I'm talking to you. Make sure you don't touch nobody. Fuck.
Na tulikuwa tuna ukakasi kutokana na stori zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na penzi jipya ambalo lilikuwa lina mashtati makubwa sana mjini Instagram, lakini kwa sasa hivi inasemekana kwamba hawapo tena pamoja. Lakini sasa mimi sina majibu zaidi. H Baba yuko hapa atuthibitishie. Kwanza nataka nifahamu H Baba, penzi la Harmonize na Kajala vipi, unaona lina uhai?
Limeshakufa tayari, kimeumana na kimeumana vibaya kwa sababu wamepigana sana, walipigana sana, kapigwa ngumi yule mtoto wa watu, kapigwa ngumi yule, arudi tena. Akirudia basi ni sugu. Unajua ikifikia hatua ukiona mwanamke anabeba begi kichwani, mgongoni, anaanza kukimbia, ogopa sana hicho kitu.
Kwa sasa wewe uliyajulia wapi H Baba? Kwa sababu tunajua sasa hivi huko pamoja na Harmonize, lakini unatuambia yule mwanamke alipigwa akakimbia na begi. Hizi taarifa umezitoa wapi sasa?
Mimi si msema kweli, msema kweli ndiye anayeletewa taarifa zote.
Ndio.
Hao wengine hawapatagi hizo taarifa. Yaani taarifa za ukweli za kuhusu kinachoendelea, kuhusu popote unapotaka wewe, onana na H. Kwa hiyo sasa hivi penzi alipo, kimeumana, kweupe. Mwanamke akakimbia South Africa, sio kafuata nini, atajua mwanaume naye anashinda jimu, yuko na Ibra tu sasa hivi. Sasa hayo yote angeyafanya kipindi kile, anaenda na K gym na Ibra anaenda naye. Sasa leo K hayupo, Ibra ndo anaenda naye gym. Kwa hiyo unataka kuaminisha watu nini?
Sasa tuliweke sawa ili kwa kumalizia hapa. Wewe kama wewe unahisi shida ilianzia wapi? Ni kwa Kajala au kwa Harmonize?
Wote hawajatulia. Wote hawajatulia.
Kivipi yani?
Yaani wote hawajatulia, ni K hajatulia, Nyadundo hajatulia. Nyadundo tatizo lake ana tamaa, yani anapenda penda ovyo. Afu kupenda penda ovyo kwake kunamsababishia matatizo. Kwa K hawezi kukubali. Wale wote hawajatulia kwa kifupi. Kila mmoja ana target yake. Niliwaambia kila mmoja anataka kulipiza kisasi kwa mwenzie. Kisasi imekiona. Hakuna penzi, hakuna gym, hakuna chochote sasa hivi. Waanze kunyanyua machungwa.
Je, tutegemee labda kuna nyimbo inatoka labda, kwa sababu kipindi cha nyuma hapo kidogo walifanya kitu cha namna hii.
Nyimbo atatoa, lakini nyimbo zake hazifanyi vizuri sasa hivi. Yaani mimi nishamwambia Ili uimbe vizuri, omba radhi kwa wote uliowakosea. Anza kwa Diamond, njoo kwangu nilipe langu. Nenda kwa wote. Tofauti na hapo, watu watakuwa kupungia mkono wa kweli taratibu. Yaani yule sasa hivi watu wanamfanyia hivi taratibu.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.